Za KTN leo. Tangu kuanza kwa ujenzi wa barabara ya mwendo wa kasi kwenye barabara kuu ya Mombasa almaarufu Mombasa Road hapa jijini Nairobi, watumiaji wa barabara hiyo wamekumbana na madhila si haba. Msongamano wa magari kwenye barabara hiyo umezua mahangaiko huku ajali zikiripotiwa kuongezeka. Willy Lusige na taarifa hii.
Misongamano ya magari sasa ni mazoea kwa watumizi wa barabara ya Mombasa jijini Nairobi. Ujenzi wa barabara hii ya mwendo kasi maarufu kama Expressway ulianza eneo la Mlolongo hadi Westlands na unalenga kupunguza msongamano huo, lakini kwa sasa ni kinyume cha lengo hilo ndivyo inavyoshuhudiwa. Maeneo mengi yamewekewa vizuizi kwa sababu ya kiusalama, lakini kwa baadhi ya maeneo kama hapa hamna vizuizi, hali inayohatarisha maisha wanaotumia barabara hii na kusababisha ajali kama hizi. Hassan Malambo ni dereva anayetumia sana barabara hii kati ya mji wa Kitengela na katikati ya jiji la Nairobi. Anasema njia mbadala zilizowekwa kwenye eneo hili zinasababisha matatizo zaidi.
Ukosefu wa mahali specific tunaweza kubebea. Kwa hivyo leo wateja wakiwa hapa, kesho wanabadilishwa, hawajui tuko wapi, so biashara imekwenda chini.
Ukosefu wa maeneo maalum yaliyotengwa kwa minajili ya magari ya abiria kuwashusha abiria umesababisha abiria kuhatarisha maisha yao, hususan kutokana na kuwa hakuna vivukio vya juu ya barabara.
Hizi mawe wanaweka katikati ya barabara zinagongwa na pikipiki, zinagongwa na gari. Kuna watu ambao hawana uzoefu kwenye hii barabara, hawajui mahali kuna diversion.
Laban Kilu akielezea jinsi vumbi la ujenzi huo limekuwa mkate wake wa kila siku na kutia mchanga kwenye biashara yake.
Malori zinapita hapa zikikimbia, sasa zinatengeneza hii barabara. Vumbi ni mingi, hawamwangi maji.
Kilu anasema ajali zinazotokea husababisha misongamano mikubwa ya magari na ambayo huchelewesha usafiri kwa saa kadhaa sawia na kuwachelewesha wateja wake.
Hata wewe ukikaa kwa jam sana unakuanga umechoka, hata yani una interest na kitu.
Shadrack Kialo ambaye ni mwendesha bodaboda anayevuna walikohama wenzake, kwake msongamano wa magari huashiria biashara zaidi na hela kwake.
Kama ni pesa tunaipata. Za zile njambo imeshikana, unatoa mtu hapa kutoka town na kujenga kama dhao, kama ni Gabanas 500, kama ni Kitengela Athi River, bado mnakula mzuri.
Kupinda kwa njia mbadala kutokana na ujenzi huo pia kumeathiri urefu anaohitajika kusafiri tofauti na hali ilivyokuwa, hivyo kumgharimu mafuta zaidi.
Ishatoka hapa kama ni Mlolongo napeleka mtu kama GM, uwezi ngeukia hapo mpaka uende mpaka Airtel mahali kuna interchange.
Ila kwa wafanyikazi wanaoendeleza ujenzi katika chimbo hili, wanalotaka tu ni mandhari bora ya utendakazi kutoka kwa mwajiri wao. Willy Lusige, KTN News.